Na mtu ananielewa? Moyo wa shukrani na moyo wa furaha. Halo, tena anasema nitawazidisha, hamtakuwa wachache, mtakuwa wengi. Katikati ya sifa kuna wingi, katikati ya sifa kuna wingi. Naona mtu mmoja akivuka kwa ajili ya sifa, naona mmoja akivuka kwa ajili ya sifa. Haleluya! Hebu tuangalie sifa imebeba nini? Unapokuwa unamsifu Mungu, unaona nini mbele yako? Lazima katikati ya sifa uone kitu. Katikati ya sifa lazima uone. Katikati ya sifa lazima macho yako yatiwe nuru. Katikati ya sifa lazima ufunguliwe ufahamu. Katikati ya sifa lazima magonjwa yaondoke. Kuna mtu ananielewa? Katikati ya sifa kuna vitu vimejificha ndani yake. Haleluya! Viko vitu vingi, lakini nitaumia kidogo. Haleluya! Nguvu ya sifa za Mungu na mafuta yake. Namba moja, unapokuwa unamsifu Mungu, unapomsifu kwa furaha, kwa uaminifu. Unapomsifu Mungu, msifu kwa nini? Kwa uaminifu. Haleluya! Msifu Mungu kwa nini? Kwa uaminifu. Namba moja, msifu kwa uaminifu. Mungu anacheka. Unapomsifu Mungu kwa uaminifu, Mungu anacheka. Unajua Mungu anakuja katikati ya sifa, anasema ni nani wamepita? Jamani, nimesikia huko, nimewasikia wakina Daudi, nimewasikia wakina Yeremia, nimewasikia wakina Mathayo, nimewasikia wakina Petro waliotembea katikati ya maji. Haleluya! Unapomsifu Mungu kwa uaminifu, Mungu anacheka. Namba mbili, unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anatukuzwa kwa watu wote. Unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anatukuzwa kwa watu wote. Wanasema hapo kwenye hema kulikuwa kuna nini? Leo kulikuwa kuna ibada ya sifa. Leo kulikuwa kuna ibada ya sifa. Leo kulikuwa kuna tamasha. Leo kulikuwa kuna tamasha. Kila mmoja anakimbilia ile nini? Ile nuru. Tunaenda sasa. Namba tatu, unapomsifu kwa uaminifu, maisha yako yanakuwa na ushuhuda. Sema amina kubwa kama unanielewa. Kumbuka, unapomsifu Mungu lazima uwe na ushuhuda. Katikati ya sifa kuna watu wanafunguliwa. Katikati ya sifa kuna magonjwa yanaondoka. Katikati ya sifa madeni yanaondoka. Katikati ya sifa ulikuwa ni mgonjwa, sasa Mungu, lakini nilikuwa naimba kwa upande, nilikuwa Mlutheran. Kwa hiyo nilikuwa naimba kwaya, tunasafiri, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunapeleka injili ya uimbaji. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu hapa ana kipawa kimoja, unatakiwa una vipawa vitano. Haleluya! Kuna mwingine ana kipawa cha kuhubiri, kuna mwingine ana kipawa cha uinjilisti, kuna mwingine ana kipawa cha kutoa, kuna mwingine ana kipawa cha kusifu, kuna mwingine ana kipawa cha kuomba. Bwana Yesu asaidie. Hautakiwi uwe na kipawa kimoja. Sema nakataa kipawa kimoja, nahitaji vipawa vingi ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Namba 6, kufuatana na muda. Namba 6, unapokuwa na hofu ya Mungu. Nimekwambia unapomsifu Mungu unakuwa na hofu ya Mungu. Huwezi kutenda dhambi. Huwezi kutenda nini? Dhambi. Kumbuka katikati ya sifa anasema, ukisoma Zaburi 150 anasema kila mwenye pumzi na msifu nani? Bwana. Unamsifu kwa zeze, kwa filimbi, kwa vinubi, kwa kila kitu unamsifu Mungu. Haijalishi keyboard iko pale haina mwimbaji, lakini hicho chombo ni zaidi ya keyboard. Kinywa chako ni zaidi ya keyboard. Kinywa chako ni zaidi ya kinanda. Haleluya! Hata kudhoofika usipoona kinanda. Hello? Kinywa chetu ni kinywa chenye mamlaka. Amina. Namba 6, unapomsifu kwa uaminifu, unapomsifu Mungu kwa uaminifu, unyenyekevu na utii unazidishwa kwa Mungu. Nimesemaje? Sifa ina tabia ya kumshapu mtu. Kamsome Daudi. Daudi alikuwa na sifa ya unyenyekevu, lakini Daudi alikuwa na sifa ya kumkaribia Mungu, alikuwa na sifa ya kumkaribia Mungu katika kucheza, katika kuomba, katika kunyenyekea. Alikuwa anapenda sana kumtukuza Bwana. Nani? Daudi. Kwa hiyo unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anaweka mafuta. Mungu anaweka nini? Mafuta. Nilikwambia mafuta ni nguvu za Mungu. Mafuta ni upako. Mafuta ni uwepo. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Namba 7, unapomsifu kwa kichwa unapewa kutulia kwenye madhabahu ya kweli. Nimesema unapewa kutulia. Nikisema kutulia, kuna maana